Kwingineko ni kwamba kiongozi wa chama cha United Green Movement ambaye pia ni mgombea wa urais David Maraga ameongeza jitihada zake za kujipigia debe akiweka ama akijiweka kama kiongozi mbadala katika ulingo wa siasa za Kenya, kushawishi Wakenya kumpa tu miaka 5 kuleta mabadiliko.
Mgombea urais David Maraga amesisitiza kwamba yeye hajawa mwanasiasa kwa muda mrefu, huku akieleza safari yake ya kisiasa kama suluhu kwa ombi kutoka kwa wananchi wa kawaida na vijana. Maraga amewalaumu baadhi ya viongozi wa kisiasa kwa kuhusika katika uporaji mkubwa wa rasilimali za umma na kudai kwamba ufisadi umeongezeka sana.
Trust me, I will end that. I just need 5 years. Give me 5 years only.
Ameahidi kwamba chini ya uongozi wake hakuna mtu hata rais atakayekuwa juu ya sheria. Kauli hii ikionekana kupingana moja kwa moja na migogoro ya mara kwa mara kati ya taasisi za serikali na mahakama.
If I'm head of this country and there is a court order against me or against my government, I will appeal. I will appeal, go to the Court of Appeal, go to the Supreme Court. If I reach the end, I will raise my hands. I will raise my hands and tell everybody who serves under me to obey that court order.
Jaji mkuu wa zamani pia amewataka wanasiasa nchini kukumbatia uwazi, akisisitiza rekodi yake binafsi.
I have never been associated with any corruption scandal. I challenge every presidential aspirant, starting with Ruto, to do the same and account for everything they own.
Katika moja ya nyakati zenye uzito zaidi za kongamano hili, Maraga alitoa ahadi binafsi kwa wananchi.
This is my personal pledge to you. I will not steal from you.
Aidha, Maraga amewahimiza wapiga kura na viongozi wa kisiasa kukataa siasa za kikabila na badala yake kujikita katika maadili na msingi.
I believe in opposition unity. This opposition unity must be built on a convergence of values, not appetites.
Mwanaharakati na mgombea urais Reuben Kigame alibainisha kwamba matatizo makuu manne yanayokabidhi nchi ni matusi, tamaa, wivu na ukosefu wa uongozi wa kimaadili, akihimiza kuundwa kwa chombo kipya cha kisiasa kinachoongozwa na sura mpya kama yeye na Maraga.
Tuunde gari jipya ambalo halijatumika. So hatutaki wale wamekuwa pale, hatutaki wale wametudanganya.
Mbunge wa Saboti Caleb Amisi, huku akionekana kumthibitisha Maraga kama mgombea mwenye maadili, amesema kwamba iwapo Sifuna hatakuwa mgombea urais, mtu pekee ambaye atamruhusu kuwa naibu wake ni Maraga.
If Sifuna is not going to be a presidential candidate, the only person I will allow Sifuna to deputize is Maraga. Nobody else. Nobody else.
Kiongozi wa chama cha PLP Martha Karua kwa upande wake aliunga kuibuka kwa sauti mpya ya kisiasa huku akisisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya wanasiasa wenye mawazo sawa.
In this country, nobody is going to make it without collaborating with others.
Maraga na chama chake wamejikita katika kuashiria taswira ya muungano wa mageuzi nchini. Swali bado linasalia iwapo ataweza kuwashawishi Wakenya kumpigia kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.